Hello, the Luck Mom family. How are you? Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, feel most welcome. My name is the Lucky Mom Debra Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. So I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, a proud one. And mostly I educate those who are working in the Middle East. And also I do rescue those ladies who are stuck in the Middle East. Maybe your agent blocked you and you can't reach them. I help you reunite with them. Yeah, so I'm here and today I'm at Lebanon. I've decided to do that video in English, but ninaweza kuchanganya Kiswahili because I realize there are some fans, international fans who doesn't understand Kiswahili, so I have done that video in English. That is why I've decided to share this link. If you don't understand what I'm saying, you can just check the link. It's in English version. So this lady nimeona 35 kabla hata sijaanza kufanya shout out, but I'll try my best and do a shout out for the first few people. If you are watching me, let me know where you are watching me from. Denise Kufa, keep up the good work. Thank you. Huyu mama unamwona kwa hiyo video ambayo nimeshare link, Beatrice na Male wa huku ni Mungu tu atatulinda kweli. The Lucky Mom Debra Nyanchoka, keep up the good work. Kamau wa Dadindi anasema asante sana. Flora Wanjiru, morning mom, watching from Saudi Arabia, karibu sana. Gidi Gidi Ngetich, keep up the good work my dear, napenda wewe tu bure. Asante sana, pia mi nakupenda. So niko hapa. Huyu mama alikuwa ameenda kufanya kazi Lebanon. Before alikuwa kwa Gulf country ingine, maisha haikumwendea rahisi. Then akaenda pale Lebanon kufanya kazi ya nyumba ili kutafuta green pastures, riziki. Unajua kwanza nchi yetu kazi ni ngumu, so watu huenda Gulf countries kutafuta green pastures just like another maid. So the lady went to Lebanon kufanya kazi, akapata mwenye alikuwa amemwajiri ni kijana wa mama, so boss wake alikuwa ni son of the mother. Selina Odera, tuned from Sakaka, Saudi Arabia. Thank you for your good work. Thank you. So huyu lady alikuwa anachunga the old aged mother na kijana wake ambaye alikuwa 54 years. So 54 years huyo ni mzae. 54 years huyo ni mzee hapa Kenya bana. Huyo ni baba ya watoto. Watoto wamemaliza hata university. But sasa huyo hakuwa ameoa. So huyu mama alikuwa anachunga watu wangapi kwa hiyo nyumba? Watu wawili ndio alikuwa anafanyia kazi, mama ambaye alikuwa aged na kijana wake alikuwa 54 years old. Najaribu kuelezea hii video kwa sababu kuna wale watu wenye hawawezi elewa Kizungu wanasema, "Why are you using English?" I'm just trying to update this one in Kiswahili. So the moment you watch your video, you will understand what I'm saying. Richard Chepkwony watching live from Kenya. Thank you. So huyu mwanaume ambaye ni 54 years anahesabiwa kama mtoto kwa hiyo nyumba, na huyu msichana ndiye alikuwa peke yake, huyu mama ndiye alikuwa peke yake kwa hiyo nyumba kusaidia huyu mama mzee na huyu kijana wake. Lakini mwenye anamlipa mshahara ni bosi wake ambaye ni brother wa huyu kijana, ambaye ni kijana wa huyu mama mwenye anachunga. So hapo tumepatana mpaka hapo. Sasa huyu mama vile alikuwa anafanya kazi kwa hiyo nyumba, huyu mwanaume 54 years vile anamdescribe kwa hiyo video, anasema alikuwa mtall na mhuge. Watu wanaelewa wale Waarabu wenye wamekula sana, watu wamekula mchele na Indomie, wamenona, wamejaa. So vile huyu msichana anaelezea, anakucreatea hiyo picture ya huyo mwanaume vile alikuwa anakaa. So huyo msichana akienda kulala usiku, huyo mbaba anakuja anafungua mlango yake, anaenda anamlalia kwa nguvu, anamlazimisha, anataka kumnajisi. Na yule msichana, unajua wamama wa Kenya we are very strong, that is why hata hao Waarabu wanatuogopa. So yule mama alikuwa anajaribu awezavyo mpaka anamtoa, anamtupa kwa anampanisha kwenda huko. By the way, hawezi kubali mtu akutekia advantage hata kama uko kwa country yake. You should not give in. You should not give in ati huyu mtu anakurape changu vu. Jipiganie. Tafuta self defense. Hao watu tu ni unaona tu ni hizo tu hizo chakula anakula si ati ziko na nguvu sana. Hawako that strong yenye mtu anaweza kuoverpower.
Huyo msichana aliamua kudeal na huyo mwanaume vizuri. So si ati ni kitu alikuwa anafanya na siku moja, ni kitu alikuwa amezoea kufanya kila wakati, kila wakati. Mary Musisa anasema good job, keep up. Mary Maria anasema good job. I'm Mary from Nairobi, Kenya. Karibu sana. I'm happy people are watching from Nairobi. So akawa sasa ana report huyu kijana kwa mama yake, huyu shosho. Love Dad is watching from Riyadh, I'm seeing you. Anaenda anaambia shosho, huyu kijana ananisumbua. Anaambia boss ambaye ni brother huyu kijana, huyu kijana ananisumbua. Walimkalisha wakamuuliza, do you have children in your country? Watu wenye wana watch hii video, I want you to listen very clearly vile watu, kuna zile vitu zenye watu hupitia chini ya maji na wanahangaika and they won't tell you because wanaona aibu, wanaona kama sifa yao itaharibika. Lakini huyu mama alikuja boldly akasema what happened to her. Najua kuna maids wanapitia hizi vitu and they can't tell you. Akamuuliza, uko na watoto Kenya? Ati eh. Mama yake, the question mama alimuuliza ndio bosi alimuuliza huyo kijana. So they are saying this 54 years man ni mtoto. Wanamuuliza, au watoto wako wakikwambia wafanyie kitu Kenya si unafanya? So wanamuuliza, are you a virgin? Na huwezi kufanya hiyo. Na si ni mtoto. Mwanaume 54 years, 54 years, 54 years. Hata mimi sijafika 54. 54 years anahesabiwa kama mtoto, unaambiwa umfanyie vile anataka since you are not a virgin. Nilikuwa na watch hiyo clip nikasema hapana, let me share. Kuna watu, I know there are some people who are going through the same. Mtu anakufanyisha, they take advantage of you. Wanakuletea au watoto wao wenye ni special, wanakuambia lazima ulale na wao, they must marry you. There is a case I was doing last time, msichana analazimisha olewe na huyo mtoto special wa hiyo nyumba because hawawezi kumuuzia au watu wao, wanataka kukutumia umuzalie, umwachie mtoto pale kwa ile nyumba. Kuna vitu hufanyika kwa giza. It's not that I'm negative, but sometimes we need to face reality and we talk about facts. Ni vizuri sometimes we talk about facts. Tusiwe tunasema, oh, wewe unaharibia hizo nchi majina. Ah, ah. This is a fact, this is somebody who went through na akaona why don't I share this? So vile sasa vile waliona, aliona hakuna mtu anamsaidia. Divina anakuona from Nairobi, Kenya. Alsa Cheng, good work, keep it up. Fozi Alema, keep it up. Thank you. Pint Flavor watching from Kirinyaga. Thank you. Salimia watu wa Kirinyaga. Huyu msichana akaona hawa watu hawana haja na mimi. So siku moja huyu mtoto mwenye unasikia in quotes 54 years akamwendea kwa room yake. Sasa juu akaona sasa hakuna mtu ananitetea, I have to fight for myself. Akamrushanisha huko, ule jamaa akaanza kumkimbiza. Ndio alikimbia akachukua kisu pale jikoni for self defense, kwa sababu sahii alikuwa amechoka, hakuna mtu anamsikiza. Akasema sasa nitakudunga hii kisu, jaribu nikaribie, nikaribie. Before aende achukue ile kisu, ule mwanaume alitaka kumrusha from hiyo ghorofa ya juu ya juu kabisa, amrushe chini. Ndio ule msichana akaona hapana, nitakimbilia jikoni nichukue kisu ni deal na huyu mwanaume. Na hivyo ndio alitoroka kutoka kwa hiyo nyumba, akaenda sasa hapo nje. Ndio niliwaambianga watu wengine ukiemboi for some other reasons, lakini kuna zenye unasikia tu hii ni genuine. So huko nje ikawa ngumu ye kupata kazi because she didn't have the papers. Na kupata papers, ule brother yake, ule boss, brother ule jamaa wa 54 years akamwambia, for me to give you your papers, you need to give me 2000 US dollars ndio nikupee papers. Evelyn Suria anasema hello morning mom, keep it up, kazi nzuri, may God continue bless you always. Thank you. Phyllis ako na jiran. Karibu sana Phyllis. So hivyo ndio alizunguka, lakini vile tunaongea saizi alisharudi nyumbani and she decided to share her story. Sijui kama kuna mtu ana watch hapa na amepitia maneno kama hayo Gulf, because it happens.
Brenda anasema keep it up the good advisor. You are a good advisor. Thank you. I'm so humbled. I know there are some people who are going the same. Lakini wanasema yenyewe mi sitasema niaibike. Afadhali tu nikubali nilale na huyu mtoto wa 54 years. Hiyo maneno ishe. Wakikwambia ulale na huyu mtoto wao wa 54 years, do you know the consequences? Yes, umewafurahisha because you are not a virgin. Does it mean when you are not a virgin, you can just sleep with any dog you find around you? Any dog you find on your way, you just sleep because you are not a virgin. So does it mean watu wote kwa hata mama zetu sio mavirgin, they can just sleep with anybody? Au watu wanatupima bangi. Huyo sio bwana yako unalala na yeye ati ni virgin, ati you are not a virgin now you can sleep with nini? Richard anasema niko Narok, Kenya, kuna msichana Mercy Chepngeno aliingia hiyo nchi ya Saudi Arabia na aliacha watoto. Hii ni kazi ipi hufanywa kwa hiyo nchi? Ni miaka 2 zimepita tangu aende. Kuna mtu karibu na yeye anataka kujua kozi yeye aliachiwa watoto. Hiyo utakuja kwa inbox yangu, huyo mtu mwenye anamtaka anipe details zake, anipe picha yake, kwa sababu saa hizi tuko na family kubwa sana. Tukiweka hiyo picha ya Mercy hapa kwa mtandao, kila mtu, kuna mtu atamtambua. Kuna mtu atamtambua, atuelezee, tuanze kumtafuta kutoka hapa. So itabidi umekuja kwa inbox, umenipea details zake na uwe uko na picha yake, na kama utakuwa na details za agent wake wenye walimpeleka itakuwa rahisi. Tukiweka picha yake hapa watu wanamjua. Hii ni family kubwa sana na watu wa hii family ndio hunisaidia kulocate watu by the way. Rinosa Baby anasema may Allah bless you. Thank you. Mary Ochoki, good work mama, I'm watching you from Saudi Arabia. Thank you. So does it mean ukienda kwa Waarabu una change role? Una change role immediately kwa sababu umeenda kama housemaid. You have not gone there as a housewife. Umeenda kama housemaid. Usichange role. Usichange ile kazi, contract yako inasoma umeenda kama housekeeper ama housemaid, sio housewife to somebody else. Ujaenda kuzalia special child kwa hiyo nyumba, ujaenda kulala na mtoto mwenye ako 54 years, ati juu ni mtoto, ati akikuomba kitu unampatia. Watu wakue wasimame imara. Love yourself. Watu wengine wanakuanga, yani watu, mtu unakuwa manipulated mpaka unachanganyikiwa. Unaenda kuangalia right left, unaona hakuna mtu anakuona, unasema hata nikilala na yeye, kwa nani ataenda kusema? Hakuna Mkenya hapa, ni mimi tu niko hapa hivi. Lakini ukishika mimba, hata ushike mimba hiyo 9 months, kwa hiyo nyumba utakuwa unafanya kazi na mtoto wake, utapea mtoto wa 54 years mtoto wake, na wewe utahangaishwa tu. Maybe hata ukimaliza wanakuua, kwa sababu hiyo ni siri kubwa utakuwa unatoka nayo kwa hiyo nyumba. Tekla anasema yeye hawezi. Milka Masote anasema great job watching from Riyadh. Thank you Milka Masote. Evelyn Kwatemba anasema be blessed for your good work. Thank you. Fatuma Nyanja anashangaa kama ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli. Kuna mtu ametuma request hapa nataka kuona. Ukisikia nimekuweka hapa kwa show na unasikia hakuna sauti usitoke. Bernard Ongori anasema Ben from Kisii na kucheki mami, karibu sana. I'm so happy people are watching from Kisii. Kuna mtu hapa ametuma request. Jina lake ni ngumu sitaweza kusoma, lakini in case akiingia tutasikia ile anataka kusema. So ukweli ni kuwa some maids wanatumika vibaya. That is number one. Na hakuna mtu atasimama imara akuambie. Na hizi vitu tukisema, we are not looking for likes. We are not looking for followers. It's because we want people to learn. Umejipata kwa hiyo situation, what are you supposed to do? Najua agent wengi wanakataa, lakini agents wenye wanapeleka watu Lebanon ni brokers. Na hakuna contract yote, hawana business contracts na Kenyan as a country. So hao brokers hupitia tu nyuma ya tent, wanauza wasichana. So ukifika Lebanon ukishikwa na shida, kupata msaada inakuanga ngumu.
Huyo broker wako huwa anakuruka futi 10 kwenda huko, so hata huwezi saidiwa haraka. Mary Kirbo is watching from Riyadh. Thank you. Maureen Wasike, good job, Lucky Mom. Thank you. Brokers wenye wanakupeleka Lebanon, hakuna agent genuine. Juu ukifika pale hiyo country iko na sheria yake. So hata ukiwa na shida, we story yako iliishia wapi? Airport. Saa zile ulikubali broker akakuuza, story yako iliishia huko. Watu wa Lebanon watakuambia. Na kuna msichana anafanya hiyo content ya Lebanon and she's in Lebanon. I'll keep updating you kwa sababu vile naona anasema hata stima inapimwa na serikali, kama ni 2 hours ni 2 hours. Saa zingine hata maji ni shida, kuoga ni shida, lakini bado Mwarabu atataka uoge, hakuna maji na unanuka. Unajua hizo ni vitu zenye ziko za kawaida, but kuna zile mashida ukipitia utasaidika haraka. Lebanon haina biashara yoyote na Kenya na hakuna embassy ya Kenya in Lebanon. Juu unaonanga watu wanakuja wanasema, oh, we have our agency, they can take you to the embassy. Yani wanajaribu kumarket kitu yenye hakuna. Ukijaribu kufuatilizia unapata umekwama. So unasikia mtu anasema mi niko Lebanon Lucky Mum, kuna napitia hii na hii na hii. Broker wangu ni fulani fulani. Broker anakuanga na namba mingi, alishatupa ile yenye alikupea. Juu hiyo ni biashara. So watu wanahangaishwa tu. So ladies are going through a lot. It's because mtu hawezi kukuambia, lakini watu wanasema tu, na ndio naambianga watu kama unyimwi, kama upigwi na urepiwi, ukae tu penye unafanya kazi. Lakini ukirepiwa, hiyo ni red flag. Jaribu kutafuta msaada. Kama unaweza niona, you can reach me into my inbox hapa uniambie like, mom, this is what is happening. Nitafanya aje? Naweza kujaribu tu penye naweza. Siwezi kukuambia at 100% nitakusaidia, but nitajaribu tu penye naweza. Magigakira anasema nice job mama, I'm watching you from Riyadh. Umenielimisha sana katika hii safari ya Saudi. May God bless you sana. Thank you so much. Jared Nyakia anasema too painful from Nyatike. Karibu sana. So ndio najaribu kuelezea wenzangu in case of anything. Ukiona huyo mama vile alikuwa anaelezea, utajua tu huyu mama she went a lot of trauma in that house. But sometimes watu wengine huanga ni testimonies, they just come out to give, to share and educate others wale wenye wako kwa giza. So ikiwa you are one of the maids mwenye unasuffer the same case like hiyo, unalazimishwa uolewe na special child kwa hiyo nyumba, unalazimishwa ulale na yeye, you are not a sex toy, you are somebody's wife, you are somebody's daughter. So you didn't go there as a sex toy. Kataza mtu, I'm not a sex toy. And that is it. Jaribu kusimama imara, pia Mungu atakupigania. Na watu wawe wa kuomba. Maombi ni ngao. Kama uko Gulf, maombi ni ngao. Watu hupitia vitu mingi. Saa zingine hata unapatanga hao wanaume wa nyumba wanakutekea advantage. Unafuruta kwenda hapa na baba wa nyumba na mama anakufuruta on the other side. Unapaka umesimama katikati. Simply because you want to look for green pastures, na kuna watu wanakutegemea nyumbani. Unakuwa compromised na story yako inaisha, unahangaishwa. Ukishika mimba kwa hiyo nyumba, huyo mwanamke anakutilia sumu na story inaisha. Ama hata anakuchoma na maji moto ama mafuta. Elizabeth Oyo anasema God bless you for everything, you are blessed. Yeah, thank you. I'm the lucky mom. Bernard Ongori anasema madam, ongeza volume juu imeenda chini. Ni Ben from Kisii Bobas Nyangusu. Okay. Nadhani mnanisikia. So guys, najaribu nitakuwa naelimisha kwa hizi topics, at least tuone watu wanapitia nini, ni kitu gani watu hupitia na unaweza kujinasua aje. So ukijipata kwa hiyo situation usinyamaze, don't keep quiet. Unaweza kimbilia kama kuna msikiti karibu, kimbilia msikiti. Kama kuna polisi karibu, kimbilia polisi. Kama kuna unaweza fikia embassy, unaweza jaribu. Hata kama utafikia, na jaribu kutafuta suluhisho ukiwa kwa hiyo nyumba. Usitoke nje. Huko nje utakuwa vulnerable na utaingia kwa mitego mingi. Ukifika pale nje upate mtu mwambie, hey, boss wangu amenifukuza juu ya ABCD. Huyo mtu saa zingine pia yeye alikuwa anataka maid na hana pesa za kununua maid, anakuchukua anakuweka kwa nyumba yake na anakosa kukulipa. So afadhali uanze kutafuta suluhu ukiwa kwa hiyo nyumba in a way mapema. Ukishaona dalili anza kutafuta suluhisho mapema. Juu unajua kitambo mtu akuje kukufikia kuna vitu zenye Umemuonyesha you can do. Sometimes pia sisi tuko na makosa. Unaona mtu unaanza kumuentertain, anakufanyia vitu unaanza kumuentertain, unamsmilea, unashinda ukimsmilea, so anaona tu anakuleta karibu kama vile anarushia kuku mahindi. Mpaka sasa hivi itakaribia kukula ndio ashike achinje. So ukiona dalili, kuna vitu zingine unaonanga dalili. Juu huyu mama vile anaeleza ni kama ni kitu ilikuwa ina happen kila wakati na yeye hakuwa anaona vile atasaidika. But kama ile mwanzo mwanzo maybe angeanza kutafuta msaada, angengoja mpaka ile siku yenye atarushwa kutoka juu ya ghorofa. Jack Kiruba anasema God bless you Mungu watching from Saudia. Asante sana. So guys, nimeona huyo msichana mwenye walisema nilikuwa nimepost msichana mwingine alikuwa amepiwa piwa. Huyo msichana ni kama ni Mungu amempigania, hata ungeangalia uso yake hapa amepigwa na kama alikuwa anapigwa na kitu plant ama ni nyundo ama ni nini. Uliona uso wake vile imechipuka, mwenye alirushwa kwa zibala. So far nimeshajua jina lake na familia yake, wamepata hiyo information. I'm going to give out the updates tuone kunaendaje. So Maureen Opet, be blessed, mom watching from Lebanon. It's good that Maureen umeingia unatoka Lebanon. Unaweza kutuambia anything about Lebanon hapo kwa comment section. Lebanon kukoaje? Kuna Kenyan embassy in Lebanon? Na watu wakiwa na shida huwa wanasaidiwa aje? Now that uko Lebanon you can tell us because hii kesi leo ilikuwa ni ya Lebanon. Maureen Opet, unaweza tuambia kidogo hapo chini? Naweza ngoja your comment nisome kabla sijamaliza hii show because I have another things to do, lakini nitarudi tena kwa show nyingine kabla siku ijaisha. At least tuelimishane ndio watu wakuwe wako, uwe mtu uko strong, ujikubali. Usikubali mtu aku manipulate in any way. So long as sio kitu ina affect mwili yako. Kama ni kazi mingi we fanya. Kazi ya Gulf doesn't need people with faint hearted. Ni watu strong. Ndio maana unaona watu wanasemanga team strong. So mambo ya kulialia, maybe unataka kuchange nyumba, hakuna nyumba nzuri, kazi ni kuchapa, utachapa. So kama mtu upigwe ati kazi ni mingi, wacha kuanza kusema unaenda kwingine, kwingine utaenda kupata shida. Msichana mwingine alisema kazi ni mingi, alikuwa anateswa na bosi wake. Kufika kwa ofisi, bosi amemtafutia fake office, akapata wasichana wenye walikuwa hapo wakatolewa, akabaki na wanaume peke yake, wakaanza kumrape hapo hivyo, wanamshikashika private parts, akaanza kupiga nduru. Ndio sasa akasema niitie bosi wangu mimi nirudi na yeye. Yaani wanakufanya huyo bosi anafanya mpaka unamtamani tena. Kama kazi ni mingi, kazi mingi sikutoe kwa boma. Ndio maana naambianga hao wasichana wadogo, kazi ni mingi pale, ni wewe utajitolea. Kazi ni mingi, unafanya kazi masaa 18. Ndio maana inataka watu wale wamama wenye at least wako strong. Hao wasichana wa 22 years, 20 years mko slippery sana. Kazi inawalemea kwa sababu walikuwa wamezoea kuosha vyombo tu na kuteka maji. So ikifika pale kazi ni mingi, kazi inakuwa mingi, inakulemea. So ukianza kulialia unataka kurudi kwa ofisi, Mwarabu anaona ni kama umeenda toa kwa nyumba yake. So anakupeleka kwa ofisi yenye ni fake. Ukimulilia nipeleke kwa ofisi, nipeleke kwa ofisi, anatafuta wale Waarabu wenzake, wanafungua room ya uongo kama ni ofisi, unaenda unatandikwa hapo na hata kuripiwa unaripiwa. Kwa sababu nilikuwa nafanya show TikTok na msichana mwingine akajieleza what happened to her. So kama wewe upigwi, kama urepiwi, upigwi, stick to that house. Ulienda kufanya kazi. Na usikasirike ukiambia like mom akikwambia wewe endelea kazi. Mimi I didn't take you there. The only thing I do, I just create awareness, naenda zangu. So usiwe, kuna watu wanakuanga na machungu sana, sema oh like mom, sasa hutaki kunisaidia hapa. Hao watu wanasema wataniua. Mtu akisema anakuua na hajakuua. Kwa sababu ukiuliza anakuua kwa nini? Ati juu mimi namwambia hii kazi ni mingi, nibadilishe nyumba. My friend, uko sure aje kitambo ufike kwa the new house utakuwa umefanyiwa nini hapa katikati? Na ujue huyo bosi anakupeleka wa kwanza ndio atakurudisha nyumbani. So ni wewe uchange attitude, useme tu hata hao wenye wanafanya kazi za ofisi watakwambia mabosi zao wasumbua, lakini wamevumilia miaka yote. Mami, what about kutolipwa pesa for so long? What are we supposed to do? Usingoje Mwarabu akae na pesa yako more than 2 months kwa sababu itakuletea shida. Reach out to your agent, mwambie hujalipwa. Juu kuna msichana nilifanya kesi yake alikuwa hajalipwa 1 year. After wameona hiyo kitu imeanza kwenda kwa mtandao ndiye alilipwa. So.
Kama hujalipwa kwa more than 2 months, it is very risky. Jaribu uitishe pesa yako, ongea na agent. Kama hujalipwa na agent wako hajakuongelesha, you can reach me out, nikureunite na yeye kama amekublock. So wale watu wa kusema ati unabadilisha nyumba sijui nini, uko kwa nyumba ya sita, nyumba ya saba, mchanga imesha kukataa. Wewe tengeneza a good relationship na bosi wako pale penye uko. Kama urepiwi, unajua kurepiwa ndio mbaya, kitu yenye itakuwa affect mwili yako na maisha yako, upigwe na urepiwe. Hizo ndio vitu naonanga mimi naweza sema tu genuine. Ama saa zingine uko in a critical condition, wewe ni mgonjwa but unalazimishwa kufanya kazi, ama umetiliwa sumu. Kuna vitu zingine zinaeleweka, lakini ukikuja ati kazi mingi, hakuna mtu hana kazi. Wale watu wakikulipa pesa yao wanaona ni kama wamekupea bure. Kazi ni mingi, lakini hiyo pesa ni kidogo, lakini bado wanasikia wanasinyika na wewe ni kama unafanya kazi kidogo na wanakupea nini mingi, pesa mingi, of which is the opposite. So kama umeenda huko, chapa kazi yako. Rospina anasema, hello Lucky Mom, thanks for good job you are doing from Switzerland. Karibu sana. So sauti yako imeenda chini sana. Nadhani mnanisikiza. So I'll just do another show na nitazidi kuelimisha wale wamama ambao wanafanya kazi Gulf. Tushirikiane, let's be our sisters keeper, let's be our brothers keeper. At least we make this world a better place for everyone to live in. Wacha tuseme tu umaskini ndio imetumaliza, tujikaze, lakini usiwe unalemewa na mashida just because somebody else anakufanya upitie hizo mashida. It's good to make this world a better place for everyone. Anefa Gio anasema, I love your wisdom. I wish these young ladies take your advice seriously. Thank you so much. I'm so humbled. So tutaonana kwa the next show, but in case you have not subscribed to my channel, you can follow that link ya huyo msichana wa Lebanon. You subscribe to my channel. You can also follow me on TikTok. TikTok ndio naekanga videos mingi za 3 minutes, 2 minutes, 1 minute. Kabla sijaleta hapa Facebook, unaanzianga TikTok. TikTok yangu naitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Kama hapa Facebook tu, YouTube naitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. If you can watch those videos, I've done almost 1,000 videos concerning Gulf countries in my YouTube channel. Inaweza kukusaidia. Unaweza kutafuta any question you have about Gulf countries. I have done around 1,000 videos zenye zinaongelelea maisha ya Gulf. Itakuwa rahisi wewe kusoma without even asking. Hata usiponiona online, if you go to my YouTube channel, you can just search and you get any detail you want to know. So meanwhile, those scammers wenye wamekuja hapa hivi kwa page yangu, I started this page tusaidiane na watu wangu. So usikuje hapa kujifanya mwerevu kukoni watu using this page. That is wrong. Najua they are targeting wale watu wenye wako na shida. Wakiona nimeweka clip ya mtu hapa hivi, they come into my inbox like, mom, I want to help this person, of which ni uongo. Wanaume, you don't want to sweat. You just want somebody afanye vitu zake, muende muibie watu wenye wako affected. Shame on you. Kuna wanaume, kuna mmoja anaitwa Brian Michira. Anajifanya anafanya kazi na embassy. You are just conning affected families. Ukikuja hapa kwa mtandao kukuja kuniambia, oh, I'm working with the embassy, I'm working with the labor office, everything. Mtumie akili, you stop conning people. The only thing I do in this page is to create awareness, na kama nitaweza kusaidia penye naweza, naweza. Msikuje hapa kuleta page yangu ianze kukua na picha yenye hata ieleweki. I don't want people who are conning people in this page. Tafuta page yako ya kucon. So wale wanaume mnaona wanawake wanahangaika, they are being used vibaya in the foreign land. Tukijaribu tuone kama tunaweza saidiana, mtu unakuja hapa hivi, siwezi jua kama unavaanga suit ama unafanga nini, lakini uko na akili ya wizi. Keep off this page. I'm going to expose you, Brian Michira, and your team. And those numbers, I'm going to place them here. Mimi mambo ya wizi sitaki kwa page yangu. If you are, kama kuna mwanaume anaku reach out and they are sharing the photos of those people who are working in labor offices, they are sharing the photos of people working in embassy. So ukiona hivi unaona, and they are just in Kenya lying to people. There are also people wenye wako hapo wanasema wanauza credit. Ukishamtumia na M-Pesa yako, story yako inaisha na kublock. So ladies, wale watu wenye wako Gulf, be careful. I'm going to share Brian Michira's number na wasome lesson.
There is no way you can con the affected families. Unakuja uone watu wenye wako na shida, then you start conning them. Sitaki mimi mambo ya picha yenye watu wanaanza kusema, "Oh, lucky mom, your page is conning people, you are conning people." I don't con people and I will not con anyone. Because I just started this page to create awareness. If I can help somewhere where I can, najaribu tu penye naweza. And the only thing I tell people wenye wanatakanga msaada kwangu, nakwambia weka credits. Na ita depend ni credit ya ngapi. Sikuombi credit 1,000 plus, less than 1,000. Ita depend unataka nipigie watu wangapi. Unataka nipigie agent. Unataka nipigie boss wako direct mpaka Saudi. Unaona? Because watu wenye wako Saudi wana understand ukipigia mtu simu direct is very costly. But sasa tunasaidiana tu kimawazo. I don't con people and I don't want to say that watu wakuje hapa kwa page yangu waanze kukoni watu. It doesn't make sense at all. So guys, let's be our sister's keeper. Tusione, I'm just trying to share this because I've realized some people, some con men are here watching and they just want to see nani akona shida, how can I reach that person? You come to my inbox like, mom, I want to help. If you want to help, take the case from kwa mtandao, tafuta means ya to look for the families of those people, lakini don't come to my page kuniuliza nitapataje information ya huyo mtu. It's unfair. I'm going to share everything so that watu wajue, be warned. Me, I don't, if I ask you for credit, you have to send it to me na namba yangu itasoma Debra Nyanchoka. Those are my real names. The rest, those are scammers. Lazima tusaidiane hapa. We have to. So let me stop here and I want to see you in the next show. Tukikutana, we shall talk more. Thank you for watching and I'm so humbled.